Jubilee ingekuja kila baada ya miaka 50. Ukisikia jubilee maana yake ni miaka 50. Hiyo ndio jubilee. Ukiwa ndani ya jubilee, halo, haki yako itakuja kwako. Ndani ya jubilee hakuna dhuluma. Oh my God. Dunia imejaa dhuluma. Ati ndani ya jubilee atakaye kudhulumu ana kesi kubwa sana na Mungu aliyekupa jubilee. Leo umedhulumika, umedhulumika, umedhulumiwa afya, umedhulumiwa maendeleo, umedhulumiwa akili, umedhulumiwa ufahamu, sasa umedhulumiwa mambo mengi by the way. Maisha yako yamedhulumiwa. Kwa kila nyanja kuna dhuluma. Mwaka wa jubilee ukiingia, dhuluma lazima ishughulikiwe. Mtu mmoja alitaka kumdhulumu Yakobo, akaambia ulipanga kunidhulumu mara kadhaa, umenibadilisha mishahara mara 10, mishahara yangu nachenjisha tu, mimi nakutizama tu. Safari hii Bwana kanipa akina maarifa na Mungu wa baba yangu amekukemea usiku wa leo. Uitaka kuondoa mikono mitupu, siondoki mikono mitupu, na kaa ndani ya jubilee. Haleluya, haleluya. Wanaofikiri kudhulumu hawataweza, please. Ndani ya jubilee ulikuwa unakosa, unaomba, si unasali unakosa, unapiga dua unakosa. Ndani ya jubilee haki yako inakuja juu yako. Ndani ya jubilee unafanikiwa, ndoto zako zinatimia ndani ya jubilee. Lakini wako wapi watu? Una mipango gani ya maisha by the way? Dada, kaka, kijana, baba, mama, what is your dreams? What are you dreaming now? Future yako umeipangeje? Ndani ya jubilee, haleluya, ndoto zako zinatimia, mipango yako inatimia. Hapa wala usiseme oh, miaka ni mingi sana, sasa nimezeeka, uzee umekuja. Never. Jubilee ikiingia unafanywa upya upate kumiliki.